Wakati huu mtazamaji wa Azam Sports HD, kama kawaida ni siku nyingine, wasaa mwingine na muda mwingine ambako tunakutana ndani ya Tiki Taka ya Azam TV kuweza kuangalia basi yale matukio mbalimbali ambayo yameweza kujiri, na kama ambavyo unaweza kufahamu kipindi hiki ni mahususi kabisa kwa ajili ya ligi kuu soka nchini Hispania ambayo inakuja mubashara pia kupitia channel namba 105 Azam Sports HD. Lakini unaweza kujiuliza hii leo kuna nini ndani ya Tiki Taka, ili hali katika weekend ambayo imepita moja kwa moja palikuwa hapana ile ligi kuu soka nchini Hispania ama La Liga. Unafahamu vyema kabisa kwamba ilikuwa ni wiki ile ya kimataifa, michezo ya kufuzu kombe la dunia, lakini hali kadhalika pia kulikuwa kuna ile michezo mingine ambayo ilikuwa ni ya kimataifa kwa upande wa kirafiki. Mimi naitwa Hashim Ibwe ambaye nitakuwa naye hivi sasa hapa studio moja kwa moja ni Walter Harrison pamoja na Wasi Mwabulambo. Uzuri ni kwamba Nisemeje?
Si. Majina siku hizi lazima utaje jina vizuri.
Nitakuwa pia na Wasiwasi Mwabulambo ambaye yeye ndio mratibu wa kampeni ya Kwea Pipa kwenda Hispania ambayo si kitu cha kusahau hususan ndani ya Tiki Taka.
Ndio.
Hiki ndicho ambacho tunaanza nacho. Shughuli kubwa itakuwa ni kuwapigia simu wale washindi watatu ambao hawakuweza kupatikana katika kipindi kile cha mwisho ambacho kilipita wiki ile ya tarehe 14. Nazungumzia wiki ya 4 ya Tiki Taka tangu ambavyo imeanza kwenda hewani, na hivi baadaye kidogo tena tutawapigia wale washindi wa wiki ya 5, namaanisha wiki ya tarehe 21. Leo tuko kwenye wiki ya 6 ambayo ni tarehe 28. Nani na nani ambao wanaweza kuingia kuwa washindi wa bahati kwenye wiki hii kutoka katika wiki iliyopita? Ni nani na nani ambao moja kwa moja wanaingia kwenye draw kubwa ya kwenda nchini Hispania? Endelea kuwa nasi moja kwa moja ndani ya Tiki Taka ya Azam Sports HD. Wasi, mambo vipi?
Hapo.
Sasa hivi umeitika nimesema Wasi.
Sasa si ya kwanza ile tayari. Unajua kama vile James Bond anavyojiintroduce, my name is Bond, James Bond. Kwa hiyo na mimi pia unaweza my name is Wasi, Wasi Wasi. Vyote vinakubalika, lakini kwanza anza na wasiwasi.
Sawa, 007 James Bond, Wasi Wasi Mwabulambo Wakizila. Kwenye line ya simu, hello. Hello? Naam, unaitwa nani? Nazungumza naye kutoka wapi?
Naitwa Silden Batinika kutoka Ilala.
Nani?
Naitwa Silden Batinika kutoka Ilala.
Ndugu, unaweza kupunguza kidogo sauti ya runinga yako ama kuipunguza kabisa tusikilizane?
Nishapunguza.
Ehe, nani ambaye nazungumza naye?
Unaongea na Silden Batinika kutoka Ilala.
Okay. Kutoka Ilala moja kwa moja niambie, ulishiriki kwenye promotion ile ya Kwea Pipa kwenda Hispania?
Ndio nilishiriki.
Wiki hiyo unaikumbuka vizuri?
Naam.
Hiyo wiki ambayo ulishiriki unaikumbuka vizuri?
Unasema?
Wiki hiyo ambayo ulishiriki Tikitaka unaikumbuka vizuri?
Mimi nakumbuka nilishiriki tu, ndio, na nilishiriki.
Haya, passport ipo?
Passport ipo.
Na saizi Tikitaka iko hewani, unajua hilo?
Ndio naangalia.
Haya, bila shaka basi naomba nikufahamishe kwamba ni moja kati ya wale washindi wa wiki ya tarehe 14 ambayo tulishindwa kuwapata hewani kutokana na maingiliano ya mawasiliano.
Asante.
Endelea kufuatilia Azam TV moja kwa moja na utakuwa utapata maelekezo ya kutosha kama kawaida. Wasi, mchakato ni mzuri, naona unaenda sawa sawa kabisa.
Kabisa.
Tukiwa tumesalia na wiki moja kutoka katika wiki hii.
Ndio. Unajua kuna watu wengi wanakuaga na ile kasumba kwamba kalipia sijui hiki wanasubiri mpaka siku za mwisho. Sijui kafanya hiki wanasubiri mpaka siku ya mwisho. Toa mchango wa harusi anasubiri mpaka siku ya harusi. Ndio ya mwisho. Lakini na hii pia watu waendelee hivyo hivyo kusubiri subiri mpaka siku ya mwisho watakuta mtoto sio wa kwao. Wewe umesema wiki ya 6. Ina maana wiki ijayo ni wiki ya 7.
mwisho.
Ile ya 7 ikishafika sio ya mwisho. Ya 7 yani ndio tunafikia mzunguko ule wa washindi wanne kila wiki.
tunakuwa tunamaliza kwenye ule
Ina maana sasa tunahamia katika stage nyingine, wale washindi wale wanne wanne wale ambao tunawapigia simu sasa hivi wanakuja wapi? Studio kwanza kushindana. Kwa hiyo hii wiki kama hujashiriki ndugu yangu, ujue unaweza kukuta wiki ijayo bahati sio yako.
Bila shaka kabisa. Wasi, tuanzie sasa pale kwenye namba ya bahati.
Naam, namba ya bahati ni ile ile. Haijapotea wala haijaharibika na ile expire.
Hujabadilisha hata herufi moja.
Hata moja, hata nukta. Reli sijaweka barabara, reli imebaki reli vile vile, nyota imebaki kwa nyota wala sio mwezi. Ni nyota 150 nyota 50 nyota 6 alama ya reli.
Reli.
Reli na mapana yake yale, kama kuna ukuta tunavunja.
Nyota 150 nyota 50 nyota 6
alama ya reli nyembamba, treni inapita.
Yeah, basi.
Mimi nasikitika sana vigezo na masharti ya viniruhusu.
Kwa nini? Una pasipoti?
Nayo.
Sasa una kingamuzi cha Azam TV?
Ninacho.
Hujalipia miezi mitatu mfululizo?
Nimelipia.
Sasa Unafuatilia?
Ligi ya Hispania unafuatilia?
Nafuatilia.
TikTok unafuatilia?
Nafanya.
Sasa vigezo vyote unavyo.
Haya, unafanya kazi wapi?
Hapo.
Yaani ana vigezo sita, lakini cha saba kakwama.
Sita, kimoja.
Baba, unafanya kazi wapi?
Kimoja. Hicho ndio kigezo na masharti.
Anafanya kazi wapi?
Tunaomba cheti chako cha kazi. Hapo cha Azam. Sile.
Weka cheti mezani.
Weka cheti mezani.
Mtazamaji wa Azam Sports HD, ambacho kinaendelea hivi sasa ni ile kampeni ya KWEA Pipa kwenda nchini Hispania, ambako washindi wale wawili watakaopata bahati watakuwa wanakwenda moja kwa moja kule katika jiji la Granada kwenda kwenye uwanja wa Los Carmenes kwenda kushuhudia mchezo kati ya Granada wenyewe wakiwa wanamenyana na miamba weupe pe wa Santiago Bernabeu, Real Madrid, kwenda kumwona Cristiano Ronaldo, Gareth Bale, James Rodriguez, Isco Alarcon, Sergio Ramos mwenyewe, Zinedine Zidane kama kocha yuko pale. Unajua yule bwana naye ana burudani yake na Lakini ukiwa unaenda unajua kabisa umelipiwa kila kitu kuanzia ndege, hoteli,
Kabisa.
Alafu ndege,
zawadi za kutosha, usafiri.
Business class.
Kwani unafikiri unakaa kule Kanani nani?
Panda tiketi za ajabu ajabu.
Au kai kule ni Kanani nani?
Kanani nani.
Unakaa.
Twende sasa, wasi tumetoka kwenye ile namba ya bahati.
Business class.
Ndio.
Vigezo tumeshavitaja hapa kwamba lazima uwe na passport, Lazima uwe una kingamuzi cha Azam TV cha jina lako.
Ndio. Cha kwanza. Ndio, cha pili.
Lazima uwe mfuatiliaji wa Tikitaka.
Ndio.
Lakini uwe umelipia kingamuzi chako ndani ya miezi 3 bila kusimama.
Kabisa.
Hivyo vinne tu.
Hivyo vinne.
Usiwe unafanya kazi Azam TV.
Na hilo hicho sasa, hiyo si yetu sisi tunajua. Wala usiwe mke wa mtu ambaye anafanya kazi Azam TV au mume wa mtu ambaye anafanya kazi za Azam TV Sasa huko tutakuwa tumemaliza sana.
au ndugu.
Vigezo na masharti kwa wale ambao wanafanya kazi.
Haya, kwenye line ya simu, hello.
Oh.
Naam, unaitwa nani, nazungumza naye kutoka wapi?
Unaongea na mimi Mataka, napiga mimi na nipo Ubungo.
Napata wakati mgumu kidogo kukusikia. Uko karibu na televisheni yako?
Hapana, nimeizima kidogo, kuna issue nafanya.
Aha, nani nazungumza naye kutoka wapi?
Unaongea na Mario kutoka Ubungo, Mario Makala.
Omari Makala kutoka Ubungo.
Ndio.
Omari, ulishashiriki kwenye kampeni ya KWEA Pipa?
Mario.
Mario.
Ni Mario Makala.
Mario Makala kutoka Ubungo, na kupata vyema hivi sasa. Umeshiriki kampeni ya KWEA Pipa kwenda Hispania?
Ya, nakumbuka nilishiriki wiki ile iliyopita ile.
Hebu nikumbushe, ili uweze kushiriki na kuwa mmoja kati ya watu ambao wanaingia kwenye draw, unapaswa kufanya nini, kuwa na nini ili iwe nini?
Kwanza inabidi ujibu hayo maswali, alafu pia lazima uwe na passport.
Hivyo tu.
Ya, ukijibu hayo maswali vizuri then wanakuta kwenye nanili kwenye kujibu maswali mengine ya grupu kwa pamoja, then kama ukipita ndo unaenda.
Sawa basi, kama Mario nimekupata vizuri, kama umeweza kushiriki moja kwa moja, nikupe taarifa kwamba ni moja kati ya wale washindi wanne wa wiki ile ya tarehe 14 ambao wanaingia kwenye draw kubwa ya kusaka washindi wawili wanaoenda Hispania.
Nashukuru sana.
Utakuwa umetisha vizuri na endelea kufuatilia Azam Sports HD kwa ajili ya taarifa zaidi.
Asante sana.
Sawa. Ni Mario.
Ni Mario.
Nimesikia kama kitaja Mario.
Ndio, nilikuwa naangalia naona majina kama yaani majina ya wiki gani?
Yaani unajua Omari na Mario ndio vile vile.
Ndio vile vile.
Lakini ni mpanganyiko tu wa herufi.
Na majina sio ya wiki hii iliyopita.
Ni wiki ile ya tarehe 14
Hapana.
Siku tulipiga sana story tukapokea simu moja.
Line walikuwa
Watu wakapiga simu moja. Wameikaba.
Line. Sawa. Basi moja kwa moja mtazamaji nikupeleke katika maswali ya wiki hii, na kadiri ambavyo tutakuwa tunawapata washindi wetu kuelekea kwenye kuwataja mmoja kwa moja, tutakuwa tunazungumza nao kadri ambavyo simu zao zinakuwa zinaingia. Kwa hivi sasa tutakuwa tunaangalia swali, tunakuja kama ikiwa imeingia simu tutazungumza nao moja kwa moja tukiwapata kwenye line ili tuweze kuokoa muda, na kama ambavyo unafahamu wiki ya kimataifa ile kimichezo, uchambuzi yakini utakuwepo hapa. Walter Harrison ametangulia, lakini Jeff Flair namuona kwa mbali kabisa akiwa anapiga jaramba kuhakikisha kwamba ile burudani ambayo amekuwa akiipata mara zote kwenye Tikitaka bado inaendelea kuwa naye. Moja kwa moja kama hatuna Mshindi yoyote kwenye line ya simu. Twende na swali la kwanza wakati Wasi bado yuko hapa.
Naam. Uhakika kabisa muda ndo ule saizi, kama vipi we vitu vinawekwa mezani. Swali la kwanza ni hilo, bao la ushindi kwenye fainali ya kombe la dunia mwaka 2010 lilifungwa na mchezaji wa klabu gani?
Ha.
Umeelewa? Bao la ushindi kwenye fainali ya kombe la dunia mwaka 2010 lilifungwa na mchezaji wa klabu gani? Je, alikuwa ni Sevilla? Majibu yake sasa moja.
Moja.
Hey, He.
Twende kwenye majibu, twende kwenye majibu. Moja.
Moja Sevilla, je, ilikuwa Real Madrid, Je, ilikuwa Barcelona, je, ilikuwa Valencia?
Mbili, Tatu.
Jibu lile pale.
Mimi naona kama Yanga.
Ehe, sasa hapo ukishapata jibu lako unaliandika pembeni kwanza pop. So utume unasubiri maswali yote nane yatimie.
Nane.
Haya, na type.
Umeona type hapo. Kwa jibu lako umeweka nini hapo?
Moja. Eh?
Wewe jibu lako.
Mimi Haya.
Ah, basi natosha. Haya, swali letu la pili.
Twende kwenye swali la pili.
Tangu ajiunge na Real Madrid, Cristiano Ronaldo ametoa ubingwa wa La Liga mara ngapi? Tangu ajiunge na Real Madrid, Cristiano Ronaldo ametoa ubingwa wa La Liga mara ngapi? Je, sasa hicho unanyosha kidole au unatoa jibu?
Nataka nijibu.
Mara moja eh?
Mwalimu wakati
Ah, tulieni. Je, ni mara moja?
Moja, tatu, nne.
Je, ni mara tatu? Je, ni mara nne au ni mara mbili? Kwa jibu lako unaloliona pale.
Jibu Lile.
Umeona? Unanyosha kidole unatoa jibu.
Haya, naandika.
Andika jibu lako pembeni, utulie. Taratibu ya mambo nakwenda. Tunaenda swali la ngapi? Swali la tatu. Tuko pamoja? Uko vizuri sawa sawa.
Basi naomba nisome swali. Naomba nisome Naomba nisome swali.
Unataka kusoma wewe? Ah, kwa sababu jibu lako unalijua.
Naomba nisome.
Ah.
Ligi ya Hispania imetoa wachezaji bora wa dunia mara ngapi katika miaka 10 iliyopita?
Ehe. Majibu.
Ligi ya Hispania imetoa wachezaji bora wa dunia mara ngapi katika miaka 10 iliyopita? Moja ni 10, mbili ni 8, tatu ni 9, nne ni 2.
Kwa hiyo unachagua tu jibu lako ambalo unajua ni sahihi au unahisi ambalo ndo sahihi, unaandika ile namba pembeni. Kama jibu lako ni 10, ina maana unaandika namba 1. Ah, umeona kaenda namba 10. Huyu bwana naye huyu. Kama ni jibu ni 8, unaandika namba 2.
2.
Hivyo hivyo kadri unavyofikiria mpaka katika option yako moja uliyokuwa nayo pale unaandika namba pembeni. Yaani katika majibu yako ya kwanza, ya pili, sasa utakuwa umeandika jibu lako la ngapi? La tatu. Tunaenda katika swali la ngapi?
La
La nne. Gwiji Diego Maradona Armando amewahi kuchezea klabu zipi nchini Hispania?
Armando.
Mzee wa kupiga bao la nini lile?
La mkono.
Gwiji Diego Maradona amewahi kuchezea klabu zipi nchini Hispania? Je, ni Sevilla na Barcelona? Je, ni Valencia na Malaga? Je, ni Real Madrid na Osasuna au ni Barcelona na Real Madrid? Majibu hayo manne. Katika hayo majibu manne, moja hapo ni jibu. Ile namba andika pembeni, unatulia.
Kama jibu lako
Kama jibu lako ni Sevilla na Barcelona unaandika moja.
Moja.
Kama jibu lako ni Valencia na Malaga unaandika mbili. Kama jibu lako ni Real Madrid na Osasuna unaandika tatu. Kama jibu lako ni Barcelona na Real Madrid tunaandika ine. Wenzetu kule kaskazini wanasema ine.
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 Sio nne.
Mimi naandika, ngoja kwanza, ngoja usiende swali lingine na type kwanza.
Umemaliza? Eh.
Swali la tano?
Msisitizo.
Wasi stop.
Ah, basi.
Tuko swali la ngapi?
La tano.
Swali la tano. Moja kwa moja twende kwenye line ya simu, kuna mshindi wa wiki iliyopita.
tano.
Kwenye line, hello.
Halo.
Naam, unaitwa nani? Tunazungumza naye kutoka wapi?
Naitwa Omari Hamis Majani, kutoka Lugalo.
Omari Hamis Majani kutoka Lugalo.
Lugalo, Dar es Salaam hapa.
Haya, Omari, passport ipo? Hivi? Passport unayo eh?
Mbona kama
Mbona hawasemi hawana?
Hapo. Hiyo sikia tu na okay.
Omari, passport ya kusafiria unayo?
Ndio nayo, ndio nayo.
Ah, okay.
Natamani kuna mshindi afu aniambie passport hana.
Sasa ataenda kuchukua kabla.
Sawa. Omari, hebu niambie, ili uwe mshiriki hai wa promotion ya KWEA PIPA kwenda Hispania unatakiwa uweje?
Ah, kitu cha kwanza uwe na passport ya kusafiria.
Hiyo kaotea. Ehe. Cha pili? Omari Majani amekimbia kwenye line.
Itakuwa mvua inanyesha.
Mawasiliano hayajakuwa mazuri, lakini Omari, popote ulipo nimeweza kusikia hata luninga yako kwa mbali kidogo ikiwa inazungumza wakati unazungumza nasi. Nikufahamishe tu katika washindi wa wiki iliyopita wale wanne, wewe ni mmoja wapo. Kwa hivyo endelea kufuatilia Azam TV na moja kwa moja utakuwa unapata taarifa kadiri ambavyo zinakuja, na nikupe hongera sana Omari Majani, japo Nimesikia kama una scratch scratch pale kwenye passport. Wasi tulikuwa kwenye swali namba 5.
Swali namba 5 ndio swali rahisi kuliko mengine yote. Yaani ukikosa ili basi wewe una chako. Taja majina ya nyota wawili wa Atletico Madrid waliofungia timu zao za taifa hivi karibuni. Utaje nyota wawili wa Atletico Madrid waliofungia timu zao za taifa hivi karibuni. Katika hiyo kuna yale majibu yetu manne. Umeona? Kuna Felipe Luis au Juan Fran. Sawa. Wa pili ni Diego Godin au Antoine Griezmann. Antoine Griezmann. Unajua kuna bidi uweke na kile kitajui kile tu Antoine. Antoine Griezmann. Au ni Saul ni sasa hapo.
Niguez.
Maana sasa ni Guezi. Niguez au Yannick Carrasco.
Carrasco.
La. Au ni Koke
na Stefan Savic.
Savic. Sasa chagua jibu lako moja, andika pale. Hayo majina mimi sirudie.
Kwa hiyo kama jina langu ni kama jibu langu ni Felipe Luis na Juan Fran.
Ndio, ndio moja, hiyo ndio moja.
Kama jibu langu ni Diego Godin na Antoine Griezmann.
Ndio hiyo mbili.
Vipi kama ni Saul Niguez na Yannick Carrasco?
Hiyo ni tatu.
Na ikiwa Koke na Stefan Savic?
Hiyo ni nne. Majina mimi sirudii.
Sawa. Ngoja nikijibu hapa.
Andika jibu lako. Majina mtu utafikia anaitwa Mabulamu. Swali la sita bwana. La Liga imetoa wafungaji bora wangapi kwenye ligi ya mabingwa katika msimu 10 iliyopita? Umeona sasa hivi ni tofauti.
La Liga imetoa wafungaji bora wangapi kwenye ligi ya mabingwa katika misimu 10 iliyopita? Moja,
Je, ni wawili? Je, ni mmoja? Je, ni watatu au wanne? Majibu hayo hapo nishakuwekea.
Nikisema nikitaka jibu langu liwe wawili, Kama nikitaka jibu langu liwe mmoja, Vipi kama watatu?
unaandika moja. andika mbili.
Wanne? Tena wanne, nne.
Watatu, tatu. Yaani unarahisishiwa kabisa.
Pale juu pale ndo pamepigwa tongue twist pale.
Shughuli unayo. Sasa wewe bugi step imekula kwako.
Tuende kwenye swali la kwanza.
La kwanza tena ndugu yangu. Kumbe tuko vizuri. Swali la saba. Kwea vipa. Timu ya Hispania imetoa ubingwa wa La Liga ya mabingwa mara ngapi katika miaka 7 iliyopita? Timu za Hispania, kumradhi, kitumbua si andazi. Timu za Hispania zimetoa ubingwa wa ligi ya mabingwa mara ngapi katika miaka 7 iliyopita? Na hii ligi ya mabingwa ndo kwa ile lugha yenu mnaita nini?
Champions League.
Champions League. Je, moja ni mara 4? Je, mbili ni mara 3? Je, tatu ni mara 2? Au je, nne ni mara 1? Majibu yale pale pam, kazi kwako.
Jibu langu mara 4 naandika moja.
Moja.
Jibu langu mara 3 naandika 2. Jibu langu mara 2 naandika 3. Jibu langu mara 1 naandika 4.
4.
Wasi nikishaandika hapo natuma au
bado? Tulia, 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 tulia. Kuna swali bado moja. La nane. La nane.
Twende kwenye swali la nane.
Tumalize
kabisa. Mambo yaishi kabisa. Haya, kocha Diego Simeone amewahi kuchezea timu ipi nyingine kwenye La Liga? Kocha huyo Diego Simeone amewahi kuchezea timu ipi nyingine kwenye La Liga? Kuchezea.
Kuchezea.
Kuchezea. Je, ni Bilbao? Je, ni Valencia?
Mbili,
Osasuna, Sevilla? Chagua moja hapo.
Hilo swali la 8 wasi.
Ndio.
Kwa hiyo tumetimiza ile idadi yetu ya maswali.
Idadi yetu kwa leo tumetimiza. Nataka nianze kuuliza tena maswali yao kwa Kiingereza sasa.
Waambie watulie hapo hapo na majibu yao walivyoandika.
Ndio.
Unawapa utaratibu wa kujibu sasa hivi tunaongea na simu. Kwenye line ya simu, halo. Halo?
Haya. Naam, halo.
Naam, naongea na nani?
Ali Ruhega.
Ali Ruhega. Ali Ruhega, unapatikana wapi wewe?
Nipo Dar es Salaam hapo Tabata.
Dar es Salaam maeneo ya Tabata.
Ndio.
Saa 3:30 kila siku ya Jumanne, Ali, kumbukumbu yako inakuja nini?
Kipindi cha Tikitaka.
Ambacho ndicho unaangalia sasa hivi ama?
Naam.
Ndicho ambacho unaangalia sasa hivi?
Ndio naangalia hapa.
Tuko wangapi hapa?
Niko mimi na wanangu wawili hapa.
Sisi tuko wangapi hapa? Tuko wangapi hapa?
Mimi mko watatu.
Ambapo ni mimi, Wasi na nani?
Na Alison sijui.
Bora sema huyo wakati.
Ali, una pasi ya kusafiria, una hati ya kusafiria?
Ninayo.
Basi bila shaka naomba nikufahamishe kwamba wewe ni mmoja kati ya wale washindi wa wiki iliyopita.
Oh.
Moja kwa moja unaingia kwenye draw kubwa ile kutafuta washindi wawili wenye bahati, tukiomba Mungu kwamba nawe ni mmoja wapo kuelekea kule nchini Hispania kushuhudia mchezo wa Granada na Real Madrid.
Oh, haya, asante.
Haya, shukrani sana, endelea kufuatilia Azam TV. Wasi.
Majibu yangu na mimi tayari nimeshaandika hapa.
Ushaandika, umeorodhesha majibu yote nane.
Leo tayari Tayari.
Zile namba zako nane tayari unazo pale chini.
Nazo, ngoja nihesabu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ndo majibu yenyewe, nane. Kila namba moja ni katika jibu la swali moja ambalo umejibu, si ndio?
Bila shaka.
Liko sawa sahihi kabisa. Sasa cha msingi sasa hivi unachotakiwa kufanya ni kubonyeza ile nyota 150.
Ngoja, unaenda spidi sana.
Basi nyota 150 nyota, alafu inakuja 50 yani 5 0, nyota 6
nyota 50 au 5 0 6 alafu Reli.
alama ya reli.
Sio barabara hapo.
Ukisha send hapo, umeona, utapata maelekezo ambayo atakufanya sasa weke yale majibu yako alafu kayatuma umo. Umeelewa, eh?
Kwa hiyo naingiza hapa.
Umeona,
Hapa, hapa. Wakumbusha na masharti, maana mimi tayari mzigo ushaenda.
Masharti sasa masharti ni haya. Majibu yako nane sahihi ambayo ulikuwa nao unaona ni sahihi, unaingiza pale, unatuma. Ukishatuma sasa wewe unasubiri hadi wiki ijayo ujue kama umeingia kwenye nafasi ya kwenda wapi?
Hispania.
Hispania. Kuja studio kwanza.
Umeshinda.
Kabla hujaenda Hispania kwa sababu washindi ni wawili. Lakini vigezo na masharti ni vile vile kwamba wewe je, kwanza unamiliki pasipoti? Hilo la kwanza. La pili, je, wewe umelipia kingamuzi chako zaidi ya miezi 3 mfululizo? Sio kwamba umelipia sasa hivi, lakini kwamba wewe ni mteja yule ambaye ni non-stop. Umeona, unatiririka kama maji ya uhai.
Wasitulia. Kwenye line ya simu, halo.
Halo.
Naam, tunaongea na nani?
Ndio.
Nani tunaongea naye?
Tunaongea na John Richard.
Nani? John Richard.
Yes.
John Richard, wewe unapatikana wapi?
Napatikana Arusha.
John, najisikia kukupakupa jezi hivi.
Ndio.
Najisikia sikia kwanza nikupe jezi kabla ya kukupa taarifa nzuri.
Naam.
Naomba nitajie watu wanne ambao mara zote wanakuwepo kwenye tikitaka.
Watu wanne ambao wanakuwepo?
Watu wanne ambao mara zote wanakuwepo kwenye tikitaka, wanahusika kwenye tikitaka. Ukiweza kunijibu swali hilo, nitaangalia namna ambavyo unapata zawadi yako, parcel ya jezi.
Bahati mbaya kweli kwa nafsi siwezi kukumbuka kabisa.
Kwa hiyo umeikosa jezi yako.
Haya.
Haya, sawa. Una hati ya kusafiria?
No, pia sina. Ni kitu ambacho kinaweza kupatikana.
Ni kitu ambacho kinaweza kupatikana, eh?
Alikwambia ana wa kwanza.
Mimi nashukuru kwa kuwa mwazi na kuniambia. Sasa jitahidi upate passport mapema, maana huwezi kujua bahati inaweza ikawa imelalia kwako, kwa sababu wewe ni mmoja kati ya washindi wa wiki iliyopita wa ile promotion ya KWEA Pipa kwenda Hispania, ambao wanaingia kwenye draw kubwa ya kutafuta washindi wawili wanaoenda huko Hispania.
Okay.
Ya, kwa hiyo endelea kufuatilia Azam TV, maelekezo yote yatakuwa yanajiri na utaweza kupata taarifa zote muhimu. Ila nashukuru sana kwa kuniachia jezi yangu bwana.
Nashukuru sana.
Haya, wasi alishaanza kunitolea macho. Wasi tuliishia pale kwamba huyu hana passport.
Hana passport.
Ameongea kweli, Lakini inaweza kupatikana.
Inaweza kupatikana.
Akasema hivyo.
Ni kitu cha wiki mbili tu.
Ili
Ukizingatia tuna wiki hii, tuna wiki inayokuja ndio wiki ya mwisho, alafu baada ya hapo maisha yanakuwa yanaendelea, tunaingia kwenye draw kubwa. Kuna wiki 3, wiki 4, safari ni mwezi wa 5.
Ndio tunaondoka.
Kwa hiyo bado ana muda wa kupata.
Mwingi.
Bwana, tafuta passport yako bwana, safari bado inawezekana ikawa inakuhusu. Tayari tumezungumza na washindi watatu wa wiki iliyopita. Tumebakisha mshindi mmoja.
Wawili, tumeongea na wawili.
Tumeongea na watatu, tumeongea na Ali Ruhega, tumeongea na John Richard, Tumeongea na Omari Majani.
kama uko vizuri. Tulikuwa tunaangalia kama uko vizuri.
Basi vipi bwana?
Tulikuwa tunaangalia kama unafuatilia vizuri. Maana Basi maisha.
Utakuwa uendi wewe.
Wapi nyumbani?
Yako. Nyumbani utakuwa uendi. Utakuwa unabaki hapa hapa. Tukumbushane sasa utaratibu wasi.
Utaratibu ni rahisi, namba ushindi ni ile ile nyota 150 nyota 50 nyota 6 alama ya reli.
Nyota 150
Ukishamaliza hapo majibu yako yale 8 unayatuma kwenye namba hiyo, utaratibu utaupata vizuri. Ukishatuma tena sio lazima utume leo, unaweza ukalala na majibu ukaamka kesho asubuhi ukatuma. Umeona, ukishatuma yale majibu unasubiri wiki ijayo, unaangalia kama umeingia kwenye draw. Umeona? Na kama umepata ushindi huo unakuja sasa studio kuja kujibu maswali yale ya tata tata tata. Washindi wawili wanaenda zao wapi? Hispania. Lakini vigezo, wewe angalia tikitaka cha kwanza. Ukiangalia tikitaka unapata majibu mengi sana huko. Kwa sababu nyinyi mnaongeaga majibu yote mnatoa. Mimi naangalia sasa maswali itakuwaje?
Kweli.
Kwa nini mnafanya hivyo?
Na kwenye kipindi kama mtazamaji atakuwa anaangalia kipindi. Kwa mfano kwenye maswali ambayo tumeshauliza hapa. Ukiangalia kipindi lazima utoke Lazima upate majibu.
yani mnatoa majibu. Mnasema yule mshambuliaji naniliu alicheza mechi naniliu, baada ya hapo hivi watu wasipate majibu.
Hatutaki kufanya njia iwe ngumu kuelekea Spain.
Hapo sawa. Lakini vile vile ukumbuke kwamba kama nilivyo kila saa passport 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 lazima uwe nayo. Lakini umelipia miezi yako mingapi?
Mitatu bila kuacha.
Bila kuacha. Lakini vile vile cha msingi Huo mmiliki halali.
Wasingoja. Kwenye line ya simu, hello.
Naam.
Mdau gani wa Tikitaka tunazungumza naye hivi sasa?
Niko Mbezi Luis.
Nani?
Mbezi Luis.
Nani hasa anazungumza naye kutoka Mbezi?
Emilian Mbogela.
Emilian Mbogela.
Ndio.
Emilian, najisikia kukupa jezi.
Asante, nitashukuru sana.
Najisikia kukupa kale ka package kangu ambako kana flash, kana kalamu, kana ile Skafu, kana pamoja na jezi original kabisa ya La Liga.
Skafu.
Ndio.
Hebu niambie watu wanne ambao wanashiriki Tikitaka mara zote ambao unawafahamu.
Hello.
Kwa hapa studio watu wanne ambao wanashiriki Tikitaka unawafahamu?
Hello, na katika
Emilian Mbogela.
Hello?
Emilian.
Hello.
Naam, nakusikia vizuri Emilian. Mawasiliano
Nakatika.
Mimi nakusikia vizuri.
Hello.
Hai, Emilian, mawasiliano yamekuwa sio mazuri. Tutajaribu kumtafuta tena kwenye line.
Ndio.
Tutamtafuta tena kwenye line vizuri.
Hello?
Hello Emilian. Kwenye line ya simu, hello.
Labda mvua inanyesha Mbezi.
Mambo yamekuwa si mubashara, mambo yamekuwa hayajakaa sawa sawa vizuri. Lakini Emilian, najua utakuwa unafuatilia Tikitaka hivi sasa. Nashukuru pia kwa kuniachia jezi yangu. Nikufahamishe tu wewe ni mmoja kati ya washindi wa nne wa wiki iliyopita ambao wanaingia kwenye draw kubwa ya kusaka washindi wawili wenye bahati. Mimi naita wenye bahati.
Bahati, ndio.
Wanaoelekea kule nchini Hispania kwenda kushuhudia mchezo kati ya Granada na Real Madrid kunako dimba la Los Carmenes.
Naam.
Wasi.
Mimi nimemaliza hapo.
Eh?
Mimi nimemaliza hapo.
Mapema mbona?
Sio mapema, ndio hali halisi kwamba cha msingi unachotakiwa kufanya uwe wewe umelipia miezi yako mingapi? Mitatu. Mitatu. Unaanza sasa mimi nimetoka wapi?
Nilikuwa najaribu kukupima kama unakumbuka.
Mimi ndio maana nakwambia nimemaliza hapo, kama uelewi uelewi.
Sawa.
Miezi yako mingapi? Mitatu mfululizo umeshafanyaje? Umeshalipia. Lakini lingine la msingi, hicho kingamuzi chenyewe kiwe chako.
So cha wasi afu unajaza wewe
Nani ya kuazima inaniliu. Unajua ile wanavyosema. Lakini vile vile lazima ukumbuke zile namba za ushindi ndio unakotuma. Si ndio nyota 150, si ndio nyota ya pili inafuata, si ndio 50.
Tano,
Alafu sote ndio hiyo 50 yenyewe. Alafu kuna nyota tena 6 alama ya reli.
Au
Unaandika Namba ya bahati, majibu yale nini maswali sisi tumeuliza hapa muda si mrefu.
namba ya bahati.
Kwa sababu kwenye kingamuzi chako unaweza ukarekodi kabisa ili baadaye tena urudie maswali uyasikize taratibu. Na kaflash kako pale baadaye ukatuma. Hata kesho saa 5 bado utakuwa umewahi. Saa 5:30 bado umewahi. Saa 6 kasoro bado umewahi. Saa 6 kasoro dakika 5 bado umewahi.
Saa 6 kasoro dakika 1 Wasi, nashukuru sana kwa uwepo wako hapa.
bado umewahi.
Sasa hivi unachotakiwa, producer ananiambia unatakiwa uchape lapa, tuendelee na shughuli zingine.
Producer ni wivu tu.
Anakuonea gari unaenda zako Hispania. Wasi, tupige selfie basi. Kata.
Hispania hiyo.
Wasi wa Bulambo anatuacha hivyo kwa siku hii hapa leo, nasi hatuna la ziada. Moja kwa moja kutoka hapa tunahitimisha hivyo promotion ya Kwea Pipa kwenda Hispania katika wiki ya 6. Kumbuka tu kwamba imebaki wiki moja. Hakikisha unahangaika upate hiyo passport, kama unayo itunze vizuri. Hakikisha unalipia kingamuzi chako ndani ya miezi 3 pasi na kusimama. Lakini pia hakikisha kwamba wewe ni mteja hai wa Azam TV unayefuatilia Tikitaka kila Jumanne 3:30 usiku ndani ya Azam Sports HD pekee. Mimi naitwa Hashim Ibwe, nilikuwa na Wasi Mwabulamba pamoja na Walter Harrison kwenye promotion. Hivi sasa tunakwenda mapumziko. Tukirudi Tikitaka wiki ya kimataifa itaanza rasmi. Usiondoke.